Inuka, tembee bila chuma. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea ukombozi. Uinuke na utembee bila chuma. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. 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 I set you free in the mighty name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. I set you free in the mighty name of Jesus Christ. Ninakufungua leo hii kwa jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuweka huru in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. You are free in the mighty name of Jesus. I set you free. Amka. Pokea ukombozi. Nguvu zirudi kwa viungo vyako. Hautatumia chuma tena, utatembea kwa miguu yako. In Jesus name. Amka. Simama mama. Simama tu. Nyosha mikono yako mahali hapa. Bwana Yesu, naachilia ukombozi. Hata yule aliye na crutches kule, ninaachilia uponyaji kwake. Pona uwe mzima. Pokea ukombozi. Mpone afya, mpone mifupa, mpone viungo vyenu, mpone vizazi, mpone afya njema ishuke kwenu in Jesus mighty name. I pray, decree and set you free. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mama anaweza kusonga. Mama tembea tu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Ndio huyu anayetembea. Niliona mwingine kule na crutches. Yesu Kristo hakukuumbia hizo vyuma utembee na. Unaweza kuinuka na utembee bila hizo vyuma. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Yeyote anayetamani kupona, we amuka na utembee kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa huyu mama na umri wake anaweza kutembea bila hiyo chuma, hakuna mtu ambaye ni mgonjwa hapa. Nyote mmepona kwa jina la Yesu Kristo. Si mtu ampe Yesu makofi mazuri. Ikiwa yule anatembea na huyu anatembea, na wewe pia uishi kwa jina la Yesu Kristo. Imani ni jambo rahisi sana. Amen. Imani ni jambo rahisi sana. Leo hii ni siku ya kwanza na sikutarajia kuombea watu, lakini Yesu alipanga kuponya watu. Ikiwa huyu anatembea na huu umri wake, hata na wewe umepona kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ako Zambia, ako la Malawi, ako Mozambique, ako sehemu za Congo, ako Rwanda, ako Burundi, popote pale, ako Tanzania, ako Kenya, unaweza kufanya bidii ukafika kwenye mkutano huu. Leo ilikuwa ni siku ya kuja kukagua uwanja wa mkutano na kuwaombea wale ambao nimewapata, lakini lengo langu ilikuwa ni kwa ajili ya kuombea uwanja. Na kama Yesu Kristo ameponya watu leo, basi ninaamini ya kwamba kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 28 itakuwa ni miujiza ya ajabu. Inua mikono yako juu tuombe. Baba, tunasema ni asante. Asante ni kwa ajili ya miujiza na ishara ulizozifanya leo hii kwenye mkutano huu ambao nilikuja kuombea uwanja na ukapanga kuponya watu. Ninabariki anga hii, na hii ni ishara ya kwamba uwanja huu umefanyika uwanja wa miujiza na ishara na uokovu wako kwenye mkutano huu ambao unakuja wiki ijayo. Watu wa Mungu, I bless you, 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 I bless you 7 times. I bless you. Sifa na heshima zimrudie Yesu Kristo. In Jesus mighty name we pray. Amen. Mungu awabariki sana. Dadangu anatembea. Tembea tu uishi mama. Huyu ndiye alikuwa na tatizo kubwa sana kutembea. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. God bless you so much. Mkinipa ruhusa ningeomba kuondoka.
Ni sawa. In the name of Jesus. Ndoa zirudi kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa zenu zirudi in the name of Jesus. Familia zenu zirudi katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Afya irudi katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Bwana Yesu, yeyote anayetamani watoto apate watoto wa kiume na wa kike. Hakuna utasa kwenu. I bless you in the name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna mtu anayetoka hapa akiwa mgonjwa. Kristo aachilie uponyaji kwenu leo hii katika jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi, mtoto uwe mzima na ukanyage katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anayetoka akiwa mgonjwa. Neema ya afya tele iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nimeng'oa mauti kwenu na ninaachilia uhai in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Usitoe viti. In the name of Jesus. Ninaachilia uhai kwenu. Hakuna mauti, hakuna mauti. In the mighty name of Jesus. Yesu, leo hii ikiwa ni siku ya kwanza katikati ya wiki kabla ya mkutano, neema hii ishuke kwao. Hakuna mauti kwenu in the mighty name of Jesus. Pokeni ukombozi in the name of Jesus. Pokeni ukombozi.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Milango umefungua kwa ajili ya Injili. Anga hii nimeitakasa kwa damu yako. Zaidi ya yote, ardhi hii nimeibariki. Kuanzia sasa hadi wakati mkutano unapokamilika, uwanja huu sio wa kilimo, bali uwanja huu ni madhabahu yako kwa ajili ya Injili. Watu kuokoka, watu kukombolewa, kupona, kufunguliwa, miujiza na ishara kutendeka mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, yeyote atakaye kanyaga hapa, chochote kinachomtatiza kiondolewe. Iwe ni kansa ipone, iwe ni arthritis ipone, diabetes, pressure, ukimwi, umasikini, ufukara, laana zote zitoweke katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, yeyote yule ambaye ni mlemavu atakapoingia katika uwanja huu, asije akasubiri mpaka wakati wa maombi, apone ulemavu wake, atoke kwenye wheelchair, atupe crutches, atembee kwa miguu yake. In the mighty name of Jesus Christ. Yeyote yule ambaye ni kipofu atakapokanyaga ardhi hii ambao nimeibariki kwa jina lako, huyo mtu macho yake yafunguke aone, kiziwi vile vile, hata bubu kinywa chake kifunguke katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyepangiwa kufa akikanyaga hapa, regesha uhai wake Yesu Kristo. Na yule ambaye ameitwa ni maskini, mfanye kuwa tajiri. Yeyote atakaye kanyaga hapa, hata kama nyota yake ilichukuliwa kiuchawi, Yesu Kristo unamregeshea, maana uwanja huu umebarikiwa. Ardhi hii ijae moto wa ukombozi, miujiza na ishara. Anga hii ijae moto wa miujiza na ishara na uponyaji na ukombozi. Watu waokoke na wakombolewe. Bwana Yesu, mara nyingine naomba ukabariki taifa hili, Tanzania libarikiwe na libarikiwe zaidi. Na ardhi hii kuanzia sasa sio mahali pa ukulima hadi mwisho wa tarehe 28, bali ni ardhi na ni madhabahu ya wokovu, miujiza, ishara, ukombozi na maajabu. Kwa yeyote atakayetazama kwa runinga, kwa YouTube, kusikiza kwa redio, kwa TV, na hata wale ambao wanakanyaga mahali hapa. Yeyote yule ambaye anakanyaga hapa asije akapoteza wakati, kama vile unavyofanya kule Mombasa. Watendee maajabu ya kushangaza kwa utukufu wa jina moja peke yake, Yesu Kristo wa Nazareti. Na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuibariki ardhi hii. Amen. Hii kwa ajili ya mkutano wetu unaanza tarehe 24 hadi tarehe 28. Na tunashukuru kwa ajili ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na vyombo vya usalama ambao wametupa msaada huu na kutuhakikishia usalama. Maeneo haya ni maeneo mazuri sana kwa sababu ukiangalia barabara vizuri, Utaona magari yanapita. Nadhani hii ndio inaitwa Zambia Road.
Zambia.
Hii ni Zambia Road, na ikiwa inaitwa Zambia Road, nadhani naweza nikakisia kwamba ni kwa sababu barabara inaenda Zambia ama inatoka Zambia.
Inatoka Zambia na kwenda.
Inatoka inaenda. Kwa hivyo ni mahali ambapo ni rahisi sana kufika. Ukifika ni kando ya barabara, ni kuingia tu. Mungu atatuwezesha kwa muda mfupi ambao tuko nao kwa ajili ya kuandaa facilities ambazo zitatusaidia mwangaza wakati wa usiku, sababu tunajua ibada ya kusanya kusanya hatuwezi kosa. Mwenyewe anakuja na anatazama. Kwa hivyo usiku tutakuwa na ibada, mchana tutakuwa na ibada, na itakuwa ni live ibada zetu zote, na ni rahisi sana. Kwa hivyo tutahakikisha tuwe na sehemu za vyoo, idara ya maji na mambo ya lighting system.
Kwa kipindi hichi pia tumejitahidi zaidi kwamba tofauti na Mijihoroni kwamba tulifunga taa za sola peke yake na masuala ya vyoo, lakini kipindi hichi pia tutakuwa na CCTV kamera. Eneo hili lote la mkutano, kwa kipindi chote cha mkutano kutakuwa na system ya CCTV kamera na kutakuwa na room ambayo ina control hizo CCTV kamera ili watu wa ulinzi na usalama inakuwa rahisi kuoperate, na kama kuna jambo lolote linalo pengine taka kuhatarisha usalama itakuwa rahisi kugundua na kudhibiti hata kabla.
Inakuwa ni rahisi kugundua kama ni jambo la kutatiza usalama, inajulikana ni jambo gani, kama ni mtu ni nani.
Yeah. Ni nani, na kwa sababu kutakuwa na mwanga, kama tu alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba upande wa kiusalama hapa Mbeya kwa sehemu kubwa sana vyombo vya ulinzi na usalama vinatupa ushirikiano mzuri, na sisi tunajitahidi kwamba vile vitendea kazi ambavyo wangevihitaji kuwa navyo ili kuweza kuhakikisha hali ya usalama kama yale maombi ya usiku na kadhalika inaenda vizuri bila tatizo lolote, wanapata na kila kitu inaenda sawa. Na tutakuwa na magrupu kadhaa, tutakuwa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya serikali, lakini pia tutakuwa na watu wa wanaita mgambo kwa masuala yote ya usalama. Kwa watashirikiana vyote na vyombo vinavyohusika.
Shukran. Na nadhani tukiwa na machine za CCTV nadhani itasaidia kwa kiwango kikubwa, na pia wananchi kufahamu ya kwamba tuko na CCTV on the ground.
Siasa. Yes.
Mahali tunafanya mkutano inafanya mtu anahisi kuna usalama ya kutosha.
Yeah. Yes.
Na pia tukiwa na stima, tukiwa na sola na kila kitu, nadhani inakuwa ni bora zaidi.
Amen.
Nahisi ni kama mkutano huu utakuwa umeandaliwa kwa njia bora kuliko mkutano ule tulikuwa nao.
Ya bila shaka kabisa mkutano huu kwa jinsi ambavyo hali ilivyo mpaka sasa, mkutano wa Mbeya ndio utakuwa umeandaliwa kwa kiwango bora kuliko pengine mkutano wote. Moja, eneo hili ni eneo ambalo liko vizuri na lina upana wa kutosha, kwa hiyo hata kama malaki ya watu yakiingia hatuhofii kuhusu hali ya hewa kwa sababu kuna hewa ya kutosha, hakuna ukuta wowote, na haya ni maelfu ya maekari ya mashamba. Kwa hiyo pia upande wa kushirikisha hivi vyombo mapema, ndio maana mkoa amesema, mkuu wa wilaya amesema, kwa ngazi zote za taifa la Tanzania yanayohusika na usalama, kama Tanzania imeweza kuwa salama kwa miaka yote na Tanzania inasimama kuweka usalama kwa mkutano huu, haiwezi kushindwa kulinda usalama wa mkutano wako Mbeya. Kwa hiyo tukukaribishe tu tena na tukuhakikishie kwamba uko home na utajisikia uko home kweli kwa matendo. Yes.
Nashukuru sana na naomba niwakaribishe ndugu zangu kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka
Yes. Na tayari tumeshapokea jumbe za watu wa Zambia ambao tayari wameshabuki wengine mahoteli wanakuja hapa.
Amen.
Yeah.
Watu wa Zambia, kutoka Malawi, kutoka Mozambique, kutoka Congo, Uganda na Namibia na ndugu zetu kutoka Kenya.
Yeah. Kongo. Kabisa.
Najua wao wataingia hapa mapema hata kabla tujaingia.
Nisipowaona watu wa Nairobi hiyo hatutaelewana vizuri.
Najua wako na urafiki ambao Mungu ndiye anajua kiwango chake.
Amen. Yes.
Kwa hivyo sisi tutaingia mapema kwa sababu nimeahidi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba nitakuwa na mkutano kwa ajili ya
Taifa letu la Tanzania na kwa kutembelea wale wanafunzi wanaosoma kwenye shule za wanafunzi wa kike. Kwa hivyo by Tuesday sisi itatupata tuko hapa tukiwa tunafanya kazi kwa ajili ya taifa letu. Kwa mfano namaanisha niko na miaka 47 na nilikuwa kijana na nilikuwa mtoto. Kuna wale walionisaidia nikafikia hapa. Sasa nimekuwa mtu mzima. Kuna wale ambao ni wadogo ambao wanahitaji msaada wetu. Mungu hajatubariki ili tuitwe matajiri. Ametubariki ili tufanyike msaada kwa wengine. Mungu hajatupaka mafuta ili tuwe na majina makubwa, ametupaka mafuta ili tuwe msaada kwa wale ambao wako na mahitaji. Kwa hivyo hiyo Tuesday nitakuwa nimetenga kwa ajili ya hiyo kazi, then Wednesday tumeingia katika Injili. Lakini hiyo Tuesday pia tutakuwa hapa. Tuesday tutakuwa hapa. Tukimaliza hizo shughuli tutakuwa hapa. Tuesday tutakuwa hapa. Kwa hivyo yule ambaye anasafiri, anabook hoteli, anafanya maandalizi kwa ajili ya kufika, sasa uko na uhakika ya kwamba mkutano uko hapa na unaweza kusafiri mapema. May God bless you so much. Natamani turudi kule tukaweze kusikia mahitaji ya wenzetu kwa dakika kidogo, alafu tukimbie hotelini tujiandae kwa ajili ya ibada ya usiku. Tutakuwa na ibada usiku.